Asante. Huyu anasema je, wanawake walioolewa wakawa na jiremba na kuacha maungo yao nje wana hukumu gani? Naitwa Fauzia.
Watu wanapenda sana kuulizia hukumu. Tulishasema kwamba sisi sio watu wa hukumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetoa hukumu, ila wanawake ambao wanajilemba, kwanza lawama zingine zitawahusu waume, kwa sababu kama mke wako anajiremba na kuacha maungo wazi na wewe mwanamume hufanyi lolote, lawama ya kwanza inakuja kwako. Lakini lawama ya pili itakuja kwa mwanamke endapo mume mtu anamzuia na mama yule anaendelea tu kuonyesha maungo yake. Kwanza ni kupingana na mafundisho ya Islam, kwa sababu unapoonyesha maungo nje umepinga aya ya Qur'an kabisa inayosema yaudhuna min absarihim wa yahfadhu furujahum. Mara pengine wanaambiwa wala tabarrajna tabarrujal jahiliya, wala wasidhihirishe mapambo yao. Mapambo ya mwanamke ni mwili wake, kama tulivyosema, sauti yake, hata tabia zake zile za huduma na nini. Kwa hiyo mwanamke anayefanya hivyo anapingana moja kwa moja na aya ya Qur'ani, na mtu anayepinga Qur'ani manake amefanya dhambi. Kwa hiyo watakuwa wanapata dhambi kila wakati, na wewe mwanamume hautakiwi kuvumiliana na mwanamke anayetembea uchi. Maana sisi tunasema kama anatembea maungo nje, mwanamke atembea uchi tu. Mwanamke anatembea anavaa nguo kwapa tu, kuna kamba tu kutoka mabegani mpaka hapa juu ya matiti, mikono makwapa yote yako nje, kichwa wazi, unasema huyu amevaa. Kwa hiyo Islam inazo taratibu zake. Mtu kavaa, mwanamke wa Kiislamu akivaa aweje? Sasa watu wajitahidi. Anaweza kubaki kama nyumbani kwake akajipamba kwa ajili ya mume wake, hii haikatazwi. Lakini anapotoka nje alafu akawa sasa ndio amejipamba na kuacha maungo wazi, huyo mwanamke kule kwetu Rufiji anaitwa chichimbonge. Chichimbonge manake mkubwa wa mashetani.
Chimbonge, eh? Sio akizeeka anaweza kuwa malaika.
Haiwezekani. Haiwezekani.